Hersi Sassi labda ndilo jina ambalo limeweza kutamkwa zaidi wiki hii. Mwamuzi aliyewapa Simba penalti isiyokuwa ya halali ikafungwa na mshambuliaji wao hatari Meddie Kagere. Ilikuwa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC, wakati Simba wanashambulia mpira uliogonga ama uliomgonga mshambuliaji wa KMC Hassan Kabunda aka Ninja katika eneo la tumbo. Mwamuzi akatafsiri kuwa Kabunda ameunawa mpira akatenga tuta. Sijui Sassi aliona vipi kuwa mpira umemgusa mkono wakati mpira unapigwa na beki wa KMC kabla haujatua kwenye tumbo la Kabunda. Mikono ya Hassan Kabunda ilikuwa juu, mikono ya Kabunda ilishuka chini wakati anaonyesha mpira kuondoa kwenye eneo la hatari. Muda wote huu wakati tukio linatokea, Sassi alikuwa nyuma ya mgongo wa Kabunda. Aliona vipi kuwa mpira umegusa mkono? Anajua mwenyewe. Kinachomhukumu zaidi Sassi ni kuwa penalti aliyotoa ndiyo imeamua mchezo. Ingekuwa rahisi sana kwa watu kupoteza ama kupotezea kama Simba wangefunga bao lingine na kushinda 2-0 au kama KMC ingesawazisha na kupata bao lingine la ushindi. Watanzania huwa hawajali sana matukio yasiyobadilisha matokeo. Utasikia mtu akikwambia hata lile tuta lisingetolewa bado tungeshinda kwa sababu tulifunga mabao mengine matatu. Hatuna tabia ya kufikiri na kujali athari ya baadhi ya vitu vinavyotuangusha maishani. Tunapenda kujitetea kwa hoja nyepesi sisi bwana. Awa. Hili la Sassi ni mwendelezo wa sinema zinazoendelea kuchezwa na waamuzi wa Kitanzania katika ligi za Kitanzania. Sasa huyu huyu amewahi kuharibu mechi ya Yanga na Azam pale kwa Mkapa, mechi ambayo ingeweza kuisha kwa mabao 3-1 ikimalizika kwa sare tasa. Siku hiyo Sassi aliwanyima Azam mabao mawili ya halali ya penalti moja, kisha akawanyima Yanga penalti baada ya David Molinga kukwatuliwa na wadada katika boksi la Azam. Wahanga wa juzi KMC walikuwa wahanga tena wa uamuzi mbovu walipocheza dhidi ya Yanga kule Mwanza. Yanga walipewa penalti isiyo halali iliyofungwa na Mkongomani Tuisila Kisinda. Yanga hao hao walifaidika na maamuzi mabovu ya mwamuzi walipocheza na Gwambina kule Misungwi. Gwambina wakanyimwa bao la halali kabisa. Huko huko kanda ya Ziwa, Azam walinufaika na maamuzi mabovu ya mwamuzi dhidi ya Biashara. Mwamuzi akakubali bao la offside la Ayubu Lyanga. Haya ni matukio machache tu ninayokumbuka yaliyotokea katika mechi hizi za timu tatu kubwa. Vipi kwa timu ndogo? Vipi kwa matukio ambayo siyakumbuki? Hali ya waamuzi wetu ni mbaya sana. Nini kina wakumba? Ni swali gumu sana kulijibu ukizingatia upo nje ya fani ya uamuzi. Kutoa maoni tu inatosha. Kwanza nina wasiwasi na ukufunzi wanaofanyiwa waamuzi wetu. Haiwezekani kila siku mwamuzi mmoja atende makosa yale yale. Haiwezekani kila siku waamuzi tofauti warudie makosa yanayofanana. Tunakubali ubinadamu upo, lakini ubinadamu gani huu wa kila siku? Makosa mengi yanayotokana na uzembe tunasingizia ni ubinadamu. Uzembe unatokana na maandalizi mabovu. Bado siamini kama kuna marefa wanaokubali kuhongwa katika karne 21. Kama Watanzania zaidi ya milioni 3 wanaangalia mpira kwenye televisheni, hakuna jinsi unaweza kuwadanganya. Lazima utakumbuka tu. Bado imani yangu inaniambia marefa wetu hawajui sana wanachokifanya, ndio maana wanakosea sana. Hoja ya kuhongwa hainiingii sana. Mwisho kabisa, tuelewane wenzetu walioamua kuingiza teknolojia ifanye kazi kwenye soka. Pengine huu mjadala wote usingekuwepo kama siku ile pale kwa Mkapa kungekuwa na VAR. Waamuzi ama mwamuzi angeenda tu pembeni kutazama na kupindua maamuzi yake. Sasa tuelewe kwa nini wazungu wameamua kutumia mashine. Ameandika Saleh Jembe. Lakini pia nikukumbushe tu wakati huo huo kuna orodha ambayo ilitoka hivi karibuni ya waamuzi wa kati ambao wameteuliwa na FIFA kuvaa beji za FIFA kwa mwaka wa 2021. Lakini kati ya waamuzi hao asikwambie mtu huyu huyu Hersi Sassi ambaye ndiye amekuwa akirudia makosa haya kila itwapo leo, ametajwa tena katika na FIFA kuvaa beji za FIFA kwa mwaka 2021. Wametajwa Hersi Sassi, lakini pia ametajwa Florentina Zabloni, ametajwa Jones Rukia, mwanamama pekee Jonesia Rukyaa, lakini pia ametajwa Martin Sanya ambaye pia naye huyu ana ya kwake mengi tu ambayo ameshawahi kuyafanya. Lakini Mfaume Nasoro pia ameweza kutajwa pamoja na Ramadhani Kayoko. Wameweza kutajwa katika orodha ya kuvaa beji za FIFA kwa mwaka 2021. Lakini tunaamini kwamba haya yote kuna siku itaisha, haya yote kuna siku itapita, endapo tu uongozi husika utayafanyia kazi ili yaweze kupita bila wasiwasi kabisa. Yalipotoka pia majina hayo basi watu mbalimbali waliweza kudauti. Kuna mmoja anasema ila wadau wote tathmini ulipaswa uweke na vigezo vilivyotumika kumpandikiza mwamuzi ama kumvalisha beji ya FIFA na sio kuwatenga wadau tu. Lakini pia nikwambie tu kwamba watu wameweza tena tu kulalamika kutumia jina la Hersi Sassi sana kwa kuwa sio mara moja. Aliwapa Yanga penalty, kwa kweli ilizua sana gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tena katika mechi dhidi ya KMC watu walilalama sana, lakini juzi tena kosa hilo hilo limetokea mbele ya Simba, watu wamelalamika sana especially wanayanga na bila tu kujikumbusha au nadhani tu walikuwa wamejisahaulisha kwamba kosa kama hilo lilitokea vivyo hivyo kwa klabu ya Yanga. Sasa zile maneno za kusema kwamba mechi imeongwa zinatoka wapi? Kwamba refari ameongwa zinatoka wapi? Ni makosa tunaamini wanayafanya, makosa ya kibinadamu kabisa, lakini pia yamekuwa too much, yamezidi. Lakini mimi pia napinga sana sana kuhusu kuongwa kwa marefari ili waweze kutoa pointi kwa timu kubwa. Mimi nakataa na naamini pia inaweza tu ikawa ni tempo ama hofu fulani wanapochezesha mechi hizi kubwa, wanatamani kujitahidi sana kufanya kitu, lakini zile tamaa zao za kufanya kitu kiende sawa zinawapelekea wao kufanya makosa. Hebu niambie na wewe hapo chini kwenye comment section, hiyo imekaa vipi? Utaniambia na mimi nitakuwa sio mchoyo wa fadhila, nitaweza kupitia komenti zako kabisa. Nikutakie tu siku njema kwako, endelea kuifuatilia Dream Online TV.